Haya, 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 mimi nimeshuhudia Kamkunji ya roho chafu, Kamkunji ya roho mbaya, ile roho mbwa mwitu, ile roho ya wale wauaji, wanyang'anyi, yani sijui hata niwaite namna gani, ni wauaji, ni wanyang'anyi, ni Kamkunji mbaya. Nishaona hiyo Kamkunji, na kile kitu chenye hii Kamkunji inataka kufanya, wacha nikuambie siri. Kuna siri nzito yenye inataka kujitokelezea hapa. I tell you, manake ukiangalia hawa criminals, to some point nilikuambia kuna watu kadhaa ambao wanakuwa na intelligence ya hali ya juu yenye unaweza ukakaribia kufananisha intelligence yake na ile intelligence ya DCI. Na hawa si watu wengine, ni hawa criminals hatari wanaouza mihadarati dunia mzima, wanaokaa kama hawa wenye uliona hapa. Sasa basi, sikiliza nikuambia ile secret yenye iko hapa. Na kama unaangalia hiyo video uja subscribe, naomba ufanye hivyo tafadhali. Na wale ambao wamesubscribe nawashukuru na ninasema asante. Mungu awabariki, mpate data mingi na mibaraka imiminike. Sikiliza sasa nikuambia. Mimi nimeona kutoka kwa Senior Dave na amesema hawa watu walirekodi video wakatuma kwa Senior Dave. Manake wengi walikuwa wanauliza nani alikuwa kameramani? Kameramani alikuwa wapi? Na nikaona Dante mwenyewe pia ameweza kuandika na akasema hiyo video ilitumwa kwao. Sasa sikiliza basi nikuambie ile mbinu huwa magaidi wanatumia, na hiyo sasa itakuwa ni mtego mkubwa kwa Senior Dave. That is why ninasema Senior Dave, unisikilize na unisikilize vizuri. Number one, ukiona hata ma Al-Shabaab wanapo kama ile juzi yenye tuliona, kama hukuona news wewe uonangi news, walirekodi video ya wanajeshi fulani wa Kenya waliowateka nyara kitambo, wakawachukua nchini kwao, wakakaa huko kwao, wakawa wanawahudumia wao huko, wengine wakiteswa, wengine wakiwa tortured in many ways. Ukiona magaidi kama wale wametengeneza video wametumana kwenu, unisikilize vizuri, hiyo video ikuje mpaka ifike Kenya, alafu wana demand ni mtume pesa fulani ndio tuwapatie watu wenu, ama waseme hawa watu wenu tutawaua kama hamtafanya kitu fulani. Lazima watapatiana condition ya kile kitu ambacho wanataka kifanyike ndio waweze kufanya hiyo kitu chenye wanataka ambacho kitakuwa ni cha faida kwako wewe. Ninalinganisha haya nikisema Senior Dave ametumiwa video, na katika hiyo video ukiangalia wale watu wamekaa hapo chini, chenye wanaongea wanakaa tu kukashifu mambo ya Senior Dave, wanakaa tu kupanga vile wataenda kumuwai kwa studio yake. Nimeona watu wengi sana wakiandikia Senior Dave wakimwambia weka CCTV kwa studio, weka CCTV kwa studio, tafuta nini ufanye. Mimi I would advise you Senior Dave, don't concentrate kwa kuenda kuweka security kwa ofisi. And that is the truth. Don't concentrate kuweka security kwa ofisi yako. Manake hata kama ni akili kidogo ile tunatumia, mtu hawezi akakuja akakwambia nakuja nyumbani kwako kukuua wewe, nakuja nyumbani kwako kukuua, halafu wewe na unajua wewe ni adui wako, ukaenda ukasema wacha niende tu kwangu, nitaweka maaskari wanilinde. That is null and void. Na kuambia ukweli, yule jamaa atakuambia nitakuja kwa studio yako, nitakuja kwako kukuua, lakini hata kutafuta kwako. That is the truth. Yule atakuambia kama saa hii venye wameambia Senior Dave, wamekaa tu wakiongea, si ako na studio mahali fulani, nitatafuta hiyo studio, tutaenda huko, tutamunyuria na hiyo Kiswahili yenye inakaa sijui namna gani. Na kuambia, watakuambia watakuja kwa studio yako, Wakijua, wakishakuambia watakuja kwa studio, wewe utajiandaa na mabodyguard, utajiandaa na kuweka CCTV, lakini uwangoje kwa studio yako na uwakose ng'o, waende kukungojea njiani. Yes, ama mahali pengine tofauti mbali na kule ambako walikuambia watakuja huko. So Senior Dave, mahali popote pale utakuwa, don't be alone. Don't be alone. Kuweka CCTV kwa studio, yes, itasaidia, but to a point ukijaribu kuangalia kutoka kwa perspective view ya hawa magaidi haitakusaidia. Manake hiyo ni kitu yenye iko real na cha ukweli. Hawatakuambia tunakuja kwako kukunyulia alafu wakuje, maana wanajua already, washakuambia watakuja kwako, wanajua kwako utaenda uweke security tight. Sasa kitu chenye watafanya hawa watu ni kufuatilia mienendo yako. Unaingia saa ngapi kwa studio, unatoka saa ngapi kwa studio, na ulipotoka kwa studio unaenda wapi? That is what hawa magaidi wanapanga next. Believe me not. Watapanga hivyo wakufuatilie. Hata barabarani unaweza ukawa unaende unatembea barabarani ama unaenda mishoni yako kazi fulani mahali fulani, ukiendelea kutembea barabarani ukute kuna watu fulani wanakaa kukufuata. Yes, watakufuatilia, watakufuatilia, mwishowe watajitokelezea na wakitaka kukuharm on the way, njiani njiani, na sio kwa studio yako. Kama watakuja kwa studio yako, watakuja wewe ukiwa hauyuko, na lengo lao lenye litawaleta kwa studio is to spoil everything that is inside your studio, or else wakitaka pia kuchoma hiyo studio yako. But kwa sababu studio ni apartment yenye umerent, na sidhani hata security ya eneo hilo itawakubalia. That is why nakwambia kama watakuja kwa studio yako, watakuja kuharibu, wa make sure wakiona kuna hizo kompyuta, wakiona kuna kamera, kuna nini, wakatekate, wafunje funje, wafanye fanye nini, hiyo ndio itakuwa ni raha yao. Lakini wakitaka kukutafuta wewe, watakutafuta popote pale, aidha ndani ya ofisi yako, aidha barabarani, ama kazini kwako ukiwa uko masinani tu. Hiyo ndio watafanya. Believe me not. So my advice kwako Senior Dave, my advice, na usikilize vizuri, manake pia hata nyinyi team Dave mnaweza mkapea witness. Niliambia Senior Dave, wewe ile kitu unatakikana kufanya ukisapata gaidi kama huyu, na kiukweli unaona ni gaidi who is dangerous, si gaidi yule. Unajua kuna wale magaidi unaweza ukamesha ukaona huyu mambo yake ni chairangirangi kidogo tu hivi, yani si yule mtu mwenye anajiamini. Kuna vile utamtreat, na ukipata ni gaidi kweli kweli kama hawa wenye ulikuwa unadili nao saa hii, mimi nilikuambia na mapema, DCI Fred, funja huyo mtu miguu, piga hata kama ni risasi ya mguu kwanza, hiyo itamtuliza na itamfanya huyu jamaa atakaa kimya. Na nikuambia ukweli, huyu jamaa angekuwa amefunjwa mguu ama alikuwa na majeraha na ugusa ya mguu, risasi amekula kwa mguu, na kuambia hangekuwa na uwezo wa kuchomoa ile gari mpaka akanyage mafuta aende na gari. Hiyo haingekuwa hata haingekuja kwa akili yake. Chenye angekuwa anaomba ni siku gani atajitoa kwa hiki kifungo aende kuuguza majeraha na aendelee kuishi na kukaa na maisha yake. Hiyo ndio kitu angekuwa anafikiria. That's why nilikuambia Senior Dave, DCI Fred, ukishapata nyang'au kama hii, make sure miguu, manake miguu ndio itakimbia, miguu ndio itafanya kila kitu. Miguu pamoja na mikono, hizo vitu mbili ndizo kila kitu kwa mtu. Japo kuna mengine yenye ni muhimu kabisa, lakini kwa mtu kama huyu mhalifu, bila mikono hawezi pigana, bila mikono hawezi fikia silaha ya kukupiga, na bila miguu hawezi akatoroka. Siliona kwa mfano kama yule jamaa mlikuwa mmeshika yeye, mko barabarani, gari imeenda, ile confusion state kidogo, ndio akaanza kuchomoka mbio na yeye anataka kuhepa. You see? That's why mimi ninasema Senior Dave, tafadhali watu kama hawa make sure miguu mikono iko intact. Kama si kufunja afungwe, especially ukimwacha ndani ya gari kama hiyo. Funga huyu mtu miguu yote hivi, miguu yote pamoja, ama mikono weka kwenda nyuma hivi, mfunge akiwa ameinua mikono juu, ama chukua mikono isunguse kwenda nyuma pamoja na mikono, funga mikono katikati ya miguu, akae hapa akiwa kama kitu fulani hivi kinaanguka hivi kinaroli kwenda huko chenye akichielewi. That is when unaweza ukawa umewa defeat watu kama hawa. So Senior Dave, kutoka kwangu na kutoka kwa Team Dave, naona sana watu wanakuombea mema. Watu wanasema haya yote ni ya muda tu, yatapita. Lakini Senior Dave, be more careful, maana nilikusa kutengeneza hata hii video iko hapa juu hapa, nikakwambia maadui wenye uko nao ni maadui wengi sana, na nia yao sasa hivi ni kukuangamiza, kwa sababu hawataki kuona kile kitu kizuri unachofanyia watu. Lakini kwa sababu hii neema ulipewa na Mwenyezi Mungu, usife moyo, utafika. Nawapenda sana mafanisi wangu, tuendelee kusubscribe kwenye Amanya Media na tusonge mbele pamoja. Na pia ukikaa hapo mahali pako, mahali huko, weka Senior Dave kwa maombi, manake I believe in prayers and I know kila kitu kinaenda successful kwa sababu ya maombi. Simuwe na wakati mwema, nawapenda sana.